Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha hapa pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Karibuni sana katika ukumbi huu wa mkutano. Mimi nayezungumza hapa naitwa Umar Maalim Kamna, ni afisa habari wa UMATA, Umoja wa Maimamu Tanzania. Karibuni sana katika mkutano huu kwa ajili ya kuzungumza machache yanayohusiana na mkutano mkuu wetu maalum na semina kubwa ya maimamu nchi nzima ambayo itafanyika pale Markaz Kiwalani tarehe 1 na tarehe 2. Ni mkutano mkuu maalum, lakini pia na semina kubwa ambayo itakuwa inahusisha maimamu zaidi ya 500 ambao watahudhuria pale kutoka maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Ni mkutano wa kwanza ambao haujawahi kutokea katika nchi ya Tanzania ambao umeshirikisha maimamu sehemu mbalimbali ya nchi ya Tanzania kwa kushirikisha kanda, mikoa, wilaya. Ni mkutano ambao utaenda kutoa dira ya mwelekeo wa maimamu juu ya kutambua hadhi zao, kutambua thamani zao kutokana na mafunzo ambayo watayapata katika siku mbili hizi ambazo watakuwepo katika mkutano mkuu, lakini sambamba na kuuzindua umoja huu wa maimamu Tanzania na kuwapata wanachama wa kwanza ambao watasajiliwa katika umoja huu wa maimamu Tanzania, ambao utakuwa ni moja katika chanzo kizuri cha kutoa elimu ya uongozi kwa maimamu sambamba na elimu ya kujitambua. Kwa hiyo tunawakaribisha maimamu wa nchi nzima Tanzania sambamba na wale maimamu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wao ndio wenyeji. Tunawakaribisha sana katika mkutano huu, wafike pale na kila mmoja atakayefika pale basi afike na akiwa na taarifu ya ule uimamu wake. Na taarifu ambayo ya uimamu inayofahamika vizuri katika jamii yetu ya Kiislamu ni kuvaa mavazi ambayo yanatoa alama ya uongozi wake, kwa maana kuvaa kanzu nzuri, lakini pia kutia kama ni koti ama kizibao. Hii itakuwa ni alama mojawapo nzuri ya kumtambulisha kwamba yeye ni imamu, na atakapofika katika ukumbi wa mikutano basi kuondokana na zile ghasia za kutaka kujua wewe ni imamu au sio imamu. Kwa hiyo napenda kuwapa mwongozo huu maimamu wote ambao watakuja katika mkutano mkuu, vazi lao rasmi ndio ni la kanzu pamoja na koti ama kizibao, ili kuweza kuleta alama sahihi ya uimamu wao. Na haya ndio mavazi yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo kwa taarifa hii na mwongozo huu, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha maimamu wote nchi nzima, na wakifika katika ukumbi wa mikutano wajisikie wao ni wenyeji, na huduma zote za msingi zitapatikana ikiwemo chakula, malazi pamoja na huduma za zingine za msingi ambazo zitakuwa zinahitajika pale. Na baada ya maelezo haya nitampa nafasi mwenyekiti wa UMATA Sheikh Suleiman Abdallah, naye aje kutoa maelezo machache yanayohusiana na mkutano mkuu na UMATA kwa ujumla. Karibu sana Sheikh Suleiman Abdallah, amiri na mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Tanzania. Karibu sana.
Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil fala hadiya lahu, wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, kwa jina kama alivyonitambulisha afisa habari hapa Bwana Kamna, Ni Imam Suleiman Abdallah. Imam Suleiman Abdallah ni mwenyekiti wa UMATA, Umoja wa Maimamu Tanzania. Nitazungumza nukta mbili tu ili baadaye niwachie wenzangu waendelee na kikao chetu cha leo kifupi. Ningependa nitambulishe safu yetu ya uongozi kwa UMATA. Safu yetu ya uongozi inaanzia kwenye wadhamini, ambapo ndugu yangu hapa atatambulisha, lakini kuna kamati tendaji ambapo tupo viongozi 8. Kamati hiyo inaongozwa na mimi mwenyewe hapa Imam Suleiman, nikisaidiwa au makamu au mwenyekiti msaidizi Sheikh Said Kasim. Katibu wangu au katibu wa UMATA ni ndugu yangu hapa Imam Amir Mbwana, na msaidizi wake ni ndugu yangu hapa Imam Talib Martin. Pia tunao afisa habari na mweka hazina. Afisa habari ni ndugu yangu hapa ambaye tayari ametangulia kuongea muda mfupi, Bwana Kamna, akisaidiwa na ndugu yake Imam Shabani Mwadaba. Mweka hazina ni Bwana Himidi Mbresa au Imamu Himidi Mbresa, akisaidiwa na Imamu Abdullahi Malange. Hii safu hii ndio safu ya uongozi, ndio safu ya uongozi kamati kuu UMATA. Pia tunao uongozi wa kanda ambapo inshallah siku ya kikao cha Jumamosi Jumapili itatambulishwa. Tunao pia maimamu ngazi za mikoa pia tutawatambulisha siku hiyo, na tuna maimamu kutoka ngazi za wilaya au maamiri wa wilaya pamoja na maamiri wa ngazi za kata. Nukta ya pili ningependa kuizungumza, tumeunda huu umoja wa maimamu UMATA. Moja ya malengo ni kwamba ni kuwa na umoja. Hiyo ni kufuata agizo la Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala katika maneno yake matukufu Quran Karim 3:103. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote nyote kwa pamoja. Kwa aya hii pamoja na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema fa alaikum bil jamaa, jilazimisheni kuwa wamoja, fa inna madhiba yaakulu lghanama alqasiya, hakika mbwa mwitu siku zote huwavamia, hakika siku zote mbwa mwitu huwala, huwa anakula wale kondoo waliojitenga. Akimaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibilisi, sheitani, adui huwa anatafuta watu ambao wamejitenga, lakini ikiwa watu wameshikamana pamoja, basi hawezi shetani, hawezi adui kuwavamia. Mbwa mwitu hawezi kuwavamia kondoo. Pia adui wa Uislamu hatoweza kuwavamia pindipo maimamu ambao ndio viongozi wa umma kuvamiwa. Kwa hivyo tumependa kuhimiza umoja kama alivyosema afisa habari hapa kwamba semina yetu ya kesho kutwa na kesho kutwa, yani siku ya Jumapili na Jumatatu, tutakuwa na zaidi ya maimamu 500, na tunashukuru kwamba umoja huu tayari hadi hivi sasa tuna zaidi ya watu 1500. Lakini lengo sio watu 1500, ni tunataraji kwamba tutakuwa na maimamu nchi nzima.
100,000, 200,000. Inshallah tunaomba kwa kila ambaye amesikia speech hii kujiunga na umoja huu wa maimamu kwa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inayosema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wabillahi tawfiq.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunapenda kuwashukuru kwanza wanahabari kwa kuitikia wito wetu wa kuja kutuwezesha sisi kuungana na wananchi au Waislamu kwa jumla. Tunashukuru pia wewe Muislamu ambaye umetumia muda huu kuweza kutusikiliza kupitia press conference hii ambayo inafanyika leo zikiwa zimebaki saa chache kuelekea kwenye mkutano mkuu. Ndugu zangu, tuna mambo makubwa ya kitaifa mawili yaliyopo mbele yetu. Mimi kwa majina naitwa Juma Nchia, ni mratibu wa uwepo wa Umoja wa Maimamu Tanzania ujulikanao kama UMATA. Lakini pia naambatana na wenzangu Ustadhi Maulidi Isa pamoja na Ustadhi Sefu Hussein Mchomoro. Hawa ni miongoni mwa waratibu wenzangu na kila mmoja na majukumu yake, lakini kubwa sisi ni wakufunzi wa masomo ya maimamu pamoja na kozi za uongozi. Kwa pamoja tumekutana mwaka 2002 katika mji wa Lindi, mimi nikiwa form 5 na 6 na wenzangu wakiwa tayari wapo katika dawa. Tuliweza kutengeneza mtandao wa elimu, mtandao huru wa elimu kwa wanawake na watoto wa Kiislamu kanda ya Kusini, hujulikana sana kama TIME. Tangu mwaka huo 2002, kazi kubwa ilikuwa ni kufundisha walimu wa madrasa, kufundisha walimu wa ADK, kufundisha walimu wa chekechea pamoja na kufundisha maimamu na viongozi wetu wa jumuiya na taasisi. Kwa mikoa ya Lindi na Mtwara, mtandao ulikuwa maarufu sana, na hasa kutokana na athari ambayo imeiacha kutokana na mafunzo haya. Tukiwa waratibu kwa pamoja, tuliweza kujenga mashule kama Kilwa Islamic, tuliweza kujenga Muzdalifa Masasi, Muzdalifa na Chingwea, Abdalla Mchimai kule Kilwa, na kituo cha Umahati maalum kwa ajili ya kina mama na watoto pale Masasi mjini. Nimeyataja haya ili kuweza kuleta muunganiko wa mawazo, yani lini shughuli hizi zimeanza mpaka tumefikia hapa. Mpaka tumefikia leo tunatangaza kuwepo kwa UMATA, ni zaidi ya maimamu 3,000 ambao wameshiriki katika mafunzo yetu kwa nyakati tofauti. Sasa leo tumekuja mbele yenu ili kuweza kuwapa bayana juu ya Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Tunatambua wazi kwamba katika mambo makubwa mawili yaliyopo mbele yetu kama Watanzania na dunia, macho yote yako hapa Tanzania, ni kuwepo kesho kwa mashindano ya Qur'ani ya kimataifa kwa mabinti wa Kiislamu. Na tutumie fursa hii pia, kabla ya kueleza masuala ya UMATA, kuhamasisha Waislamu, wanawake kwa waume, watoto kwa wakubwa, kesho asibaki mtu nyumbani. Abaki mtu nyumbani kesho, mtoto mchanga, mzee na mgonjwa. Yaani ni watu watatu ndio kesho hawa wameruhusiwa kubaki nyumbani na mtu wa kuwasimamia. Baba, ukimwona mama yuko nyumbani kesho muulize unaumwa nini. Watoto, mkimwona baba yuko nyumbani kesho muulize baba unaumwa nini. Kwa sababu tumeambiwa siku ya Jumamosi Waislamu wote wa jiji la Dar es Salaam na wale waliotoka mikoani, habari yote itakuwa uwanja wa Taifa kwa Mkapa kushuhudia mashindano matukufu ya Qur'an. Wale ambao wanakwenda kuangalia mpira, wanakaa kuangalia tamthilia, wanatumia muda mrefu kwenye simu, alafu ukashindwa kwenda uwanja wa Taifa kushuhudia mashindano ya Qur'an ya kimataifa, wewe usipate tabu kujua nafasi yako kiimani ikoje. Nafasi yako kiimani itakuwa ni dhaifu sana. Huwezi kutumia muda wako kwenda kuangalia mambo mengine, lakini ikawa huna muda wa kwenda kushuhudia mashindano ya Qur'an. Mashindano haya ndiyo yanaupa nguvu Uislamu, ndiyo yanafanya kitabu chetu kiendelee kubaki kuwa kitukufu na kila Muislamu duniani Aendelee kukiheshimu. Tukutane kwa Mkapa siku ya kesho katika mashindano ya Qurani. Mimi nitakuwepo na wewe usibaki nyumbani. Twende pamoja kwa Mkapa tukashuhudie fahari ya Uislamu na kitabu kitukufu cha Qur'an. Sasa hilo ndio jambo kubwa la kwanza la kesho la kidunia. Jambo la pili kubwa hapa Tanzania kuanzia kesho baada ya mashindano ya Qur'ani ni mkutano wa maimamu na semina kupitia Umoja wa Maimamu Tanzania. Ni mkutano wa kipekee, ni mkutano wa kihistoria. Upekee wake na kuwa ni wa kihistoria unatokana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, hapa Tanzania haijapata tokea maimamu peke yao wakakutana wa kutoka nchi nzima, iwe 100, iwe 200, iwe 300, haijapata kutokea. Itatokea kesho kutwa ambapo maimamu watakuwa 500 katika mkutano wao, na tuna imani idadi itazidi, kwa sababu mwanzoni tulipotaka kuvunja rekodi tarehe 7 mwezi wa 7 ya kuwakusanya walimu wa madrasa 1000, tukavunja rekodi kwa kukusanya walimu wa madrasa 1300. Ushapata kuona hiyo? Hata mkusanyiko wa walimu wa madrasa 200 ushakuona? Lakini 1300 walikusanyika katika msikiti wa Kichangani, waratibu tukiwa ni sisi wenyewe. Tutumie fursa hii kuambia upekee wa mkutano huu ni maimamu kukutana kwa mara ya kwanza katika idadi hiyo, lakini maimamu ambao watatoka nchi nzima. Ujio wa maimamu hawa ni kwa ajili ya semina, na kama ulivyo wajibu wetu, semina kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kimafunzo, wa kikazi na kitaaluma, ili waweze kuwa watu bora na waweze kuwa watu wa thamani, wafanye kazi yao iweze kuleta ufanisi uliokuwa bora. Lakini pia kutakuwa na mkutano mkuu. Mkutano mkuu huo utazinduliwa na Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir. Katika mkutano huo kutakuwa kuna wageni wengine. Atakuwepo mudir, amiri mkuu wa Markaz ya Fisabilillahi Tabligh ya Kiwalani, ambaye pia ni kiongozi wa Darul Irshad, kiongozi wa Hidmatu Dawa na huduma nyingi za Kiislamu ambazo anafanya. Sheikh Arif Suria yeye atakuwa ni mgeni maalum, licha ya kuwasilisha masomo ya kujenga nyoyo za maimamu katika shughuli za dawa. Lakini mkutano wetu utafungwa na katibu mkuu wa BAKWATA Mheshimiwa Nuhu Mruma, ndio ambaye atafunga mkutano wetu. Katika semina hiyo kutakuwa na wakufunzi wasiopungua 7, ambapo wote watakuwa wamejigawa katika masomo mbalimbali. Atakuwepo Sheikh Yasir Salim, yeye atawasilisha masomo ya miamala ya fedha za Kiislamu na uchumi uliokuwa bora kwa maimamu. Sheikh Yasir Salim yeye ndio katibu mkuu wa Hayatul Ulama. Lakini pia atakuwepo Mheshimiwa Haji Mrisho, na yeye atafundisha mada ya imamu na mchango wake katika jamii. Ni vipi imamu anaweza akawa kiongozi nje ya mimbari? Maimamu wetu wengi kazi yao ni kuswalisha tu. Katika hili somo linalenga kuwatengeneza maimamu kuwa ni viongozi bora katika jamii, kuwa ni viongozi sahihi nje ya mimili yao. Lakini atakuwepo pia mwenyekiti wa Tamplo ambaye Haji Mrisho ndio ambaye atawasilisha hili somo. Lakini tunafahamu pia atakuwepo kijana wetu, mwalimu wetu, mtaalamu wetu Juma Ramadhani, ambaye licha ya kuwa ni master wa IT, lakini pia Juma Ramadhani yeye ni katika viongozi wa vikosi kazi vya BBT, ile programu ya serikali ya kuwajengea uwezo vijana. Yeye ni kiongozi kule na ni mtaalamu sasa mbobezi katika masuala ya kilimo na kujenga uwezo kwa watu wanaotakiwa kusogezwa mbele. Juma Ramadhani atakuwepo katika mada yake. Lakini pia atakuwepo Dr. Sheikh Gulam. Dr. Sheikh Gulam, mtendaji wa Hayatul Ulama, yeye atawasilisha mada ya thakafa ya uimamu. Maimamu wana thakafa yao. Dr. Ibrahim Gulam yeye ndio atakuja kufundisha katika hiyo mada. Lakini kutakuwa pia na Sheikh Muharram Waita. Muharram Waita atakuwa na mada muhimu sana atakayoiwasilisha, ni pamoja na kuwezesha maimamu Katika utaratibu mzima wa ukusanyaji wa zaka na mambo mengine. Zaka ni nguzo ya tatu katika Uislamu, lakini haitekelezwi. Sio kwamba hakuna watoaji wa zaka, hakuna wakusanyaji wa hiyo zaka, hakuna waratibu wa hiyo zaka. Maimamu 500 watakapotoka katika mkutano wetu watakuwa wameiva vizuri sana katika jambo kama hilo. Sheikh Muharram Waita atafanya hiyo kazi vizuri sana. Lakini kutakuwa pia na mwenyekiti wa TAMPRO mkoa wa Iringa, Sheikh Brother Saif, Brother Rashid Saif anatoka Iringa. Yeye atakuja kujenga uwezo kwa maimamu wetu kwa mada yake maalum, maimamu kama nguzo ya Uislamu katika jamii. Mada atakuja kuwasilisha yeye. Wako watu wa mada wengi, bila kumsahau kaka yetu, mwalimu wetu, kijana wetu Mohamed Basanga, ambaye yeye ni mkurugenzi wa YEMCO, lakini ndio rais wa vikoba Tanzania, vikoba vya Kiislamu. Mtu pekee ambaye ameweza kufanya kazi nzuri ya kuweza kuhakikisha kwamba jamii ya Kiislamu inaepukana na dhambi ya riba. Yeye amekuwa mkufunzi wa mambo haya. Analenga kuwafanya maimamu wetu ndani ya misikiti yao, maimamu 500 wakawa ni mabalozi wa kuhakikisha kwamba hakuna Muislamu anakula riba. Kaka yetu Basanga atafanya hii kazi kwa uzuri na kwa uweledi sana. Pamoja na hao, atakuwepo pia mwenyewe Brother Maulid atawasilisha mada ya kazi za maimamu. Atakuwepo pia Brother Seif Mchomolo atawasilisha mada namna gani maimamu wanavyoweza kuwa mawakala wa RITA katika ufungishaji wa ndoa, lakini wakawa ni wafungishaji ndoa ambao wataiepusha jamii ya Kiislamu na matatizo yatokanayo na ndoa zilizokosa misingi imara katika ujenzi wake. Mimi kama mratibu nipende kuwashukuru watu wa mada wote ambao wamekuwa tayari kuja kufanya kazi yao vizuri, pamoja na wale ambao sikupata kuwataja katika press conference hii. Lakini jambo lingine tueleze upekee na historia ya UMATA ni kuwa hiki kitakuwa ni chombo cha kipekee ambacho kinatofautiana na taasisi zote za Kiislamu kutokana na mambo yake ambayo imechagua kuyafanya. Vinaweza kuwepo vyombo vingi vya Uislamu na hasa vinavyohusu maimamu. Hapa Dar es Salaam kuna Shura Maimamu na inafanya kazi vizuri sana na inafanya kazi ya kitaifa. Mtwara pale pana Shura Maimamu nayo inafanya kazi vizuri sana. Lakini Njombe pia pana Shura Maimamu. Hizi ndio shura za maimamu pekee ambazo zipo katika jamii ya Waislamu wa Tanzania, licha ya kuwepo mamilioni ya Waislamu na malaki ya maimamu. Lakini hakuna chombo maalum ambacho kinawaunganisha maimamu pote Tanzania. Na kama tunavyojua, maimamu ndio sauti ya waumini. Tukiwa na maimamu imara, ndipo Uislamu utakuwa imara. Kwa hiyo UMATA upekee na historia wake ni kwa sababu kinakwenda kuwa ndio chombo kikubwa kinachoweza kuwaunganisha maimamu wote Tanzania. Imamu wa Mpanda, imamu wa Kasulu, imamu wa Kyela, imamu sio wa wapi huko, wote wanakwenda kuunganishwa na UMATA kuwa kitu kimoja, jambo ambalo halikuwahi kufanyika huko nyuma. Lakini tutumie fursa hii kueleza Waislamu na watazamaji wetu kwa ujumla, jumuiya yoyote ile kuwa na jina la maimamu haina mwingiliano na taasisi nyingine. Jumuiya ni malengo, jumuiya ni muundo, jumuiya ni mfumo. Kwa hiyo kuwepo kwa Shura Maimamu kule Mtwara haimaanishi kwamba viongozi na Waislamu wa Mtwara kama maimamu washindwe kuwa na umoja wao. Kuwepo kwa umoja wa maimamu kule Njombe, Shura ya Maimamu Njombe, umoja wa maimamu sijui Kamsamba huko, umoja wa maimamu sijui huko wapi huko Nanjirinji, haizuii maimamu kuwa na umoja wa kitaifa, umoja ambao utawaunganisha maimamu wote na wakawa sauti moja. Kama tunakiri na kukubali kunatakiwa kuwa na umoja katika Uislamu, basi watu wasishangae kuwepo umoja wa maimamu Tanzania, UMATA. Na UMATA ni moja tu, na ndio hii ambayo inazungumza hapa, imekwisha sajiliwa Na hakutakuwa na UMATA mbili, UMATA ni moja tu. Lakini mwenyekiti wa UMATA Sheikh Imam Suleiman amezungumzia lengo la kwanza la UMATA, umoja wa atasumi bihablillahi jamia wala tafaraku, uwepo wa umoja katika Uislamu. Lakini hilo ndio lengo la kwanza. Lengo la pili la UMATA ni kuhakikisha tunaratibu, tunasaidia, tunashughulikia maimamu kupata stahiki zao. Imamu ndiyo kiongozi namba moja katika Uislamu. Bila imamu hakuna misikiti. Bila imamu hakuna maamuma. Bila imamu hakuna waumini. Ikiwa hivyo hamna Uislamu. Kwa hiyo imamu akiheshimika ndivyo dini ilivyoheshimika. Imamu akidharaulika ndivyo dini ilivyodharaulika. Sasa sisi kama waratibu wa UMATA kupitia kamati ya wanasheria na wataalamu wa fani mbalimbali ambao hawa wataajiriwa katika UMATA na wengine watajitolea, kazi kubwa watahakikisha kila imamu katika nchi hii anakuwa na mkataba wa kazi yake ya uimamu, analipwa mshahara unaoeleweka, anapokea posho, anapewa makazi ya kukaa na familia yake. Haifai imamu anaswalisha waumini msikiti mzima, nusu waumini wana nyumba, alafu imamu anakaa nyumba ya kupanga, tena nyumba ya chumba kimoja au viwili, alafu wamekaa katika ile nyumba na watu mchanganyiko, waliolewa, wasiolewa, wahuni, waungwana, wote wamejaa humo na imamu anaishi humo. Haiwezekani. Kama watu waumini wenye nyumba zao wameshindwa kuwapa heshima maimamu, basi UMATA itawasaidia kuwapa ushauri, kuwajengea uwezo bodi za misikiti kwa njia ya amani, kwa ustaarabu na majadiliano, na kuwawezesha waumini waweze kuhakikisha maimamu wao wanakuwa na makazi mazuri ya kuishi. Mtu akimwona imamu ameuona Uislamu. Lakini pia kupata bima za afya. Msikiti wote ambao unaswaliwa kuanzia na watu 10, 20, imamu anaweza kupata bima ya afya, tena ile very classic, yeye na familia yake. Haiwezekani imamu anaswalisha bure, watu wanakuja msikitini wanamwaga maji tu na kuondoka, wanachakaza makapeti, wanatumia umeme, imamu anahangaika kutafuta hizo fedha, alafu imamu ana siku watoto wake wanaugua na yeye anaanza kutafuta hela, kama anatafuta hela ya bili ya maji na umeme pale msikitini. Sasa tunataka kupitia UMATA maimamu wote wawe na bima za afya. Tunashukuru sana NSSF Ilala, wamekubali kuwa wa kwanza kufanikisha hili kwa maimamu wetu, na watakuja katika mkutano mkuu kwa ajili ya kuja kuandikisha maimamu. Mwanzo wa ndoto ya maimamu na UMATA inaanza kuonekana hapa. Tunawapongeza sana ndugu zetu wa NSSF, hakika ninyi ni watu wa maana kabisa katika hili. Sasa imamu asisahau kuja na kadi yake ya NIDA pamoja na passport size ya picha, ili NSSF waje kumjaza fomu taratibu na kumsajili. Sio muda mrefu ataingia kwenye NSSF na maslahi yake yatakuwa mazuri, ikiwa ni pamoja na kupata bima kwa ajili ya familia yake juu ya bima ya afya. Lakini pia UMATA tunakusudia kuhakikisha maimamu wanakuwa na usafiri. Ni jambo la ajabu sana. Tena niseme wazi, ninyi waumini ambao 20, 10, 15 mnapaki magari msikitini, alafu imamu wenu hana hata visit ya kutembelea. Siwezi kusema mtaenda motoni, ila tunashaka na ibada zenu kama zitakuwa sawa sawa. Imamu ndio mtu wa kwanza. Wewe hata juzu ama hujamaliza, huwezi kuswali bila msaada wa imamu msikitini. Una bonge la gari umepaki hapo nje la milioni 200, 300, ambapo ungeweza kununua magari hata matano kwa ajili ya msikiti. Alafu imamu wako aliyehifadhi Qur'ani anatembea kwa mguu, alafu umekaa unasubiri kufa uende peponi kweli? Sasa UMATA itasaidia kujenga uwezo kwenye misikiti yetu, kutengeneza mipango mizuri ya kuhakikisha maimamu wanaweza kuwa na vipando. Jamani, Waislamu nao wamechoka. Kila wakipita barabarani kupishana na imamu anaendesha baskeli. Unasikia, hey, mazoezi mbona hufanyi? Wewe umekaa kwenye gari zuri unataka mazoezi afanye imamu tu kutembea kwa mguu bwana. Alafu unataka ufe imamu aje kuzika uende peponi kweli? Hiyo pepo gani hiyo? Sasa tutasaidia kujenga uwezo kuhakikisha maimamu wanakuwa na vipando. Ni jambo ambalo linawezekana.
Lakini jambo lingine ni maimamu kwenda likizo. Leo imamu tangu ametoka kijijini kwao amekuja akiwa kijana, hawezi kwenda kijijini kwao kwa sababu siku akiondoka tu, kesho wazee wa msikiti wanachagua mtu mwingine kwenda kwa imamu, au anajitokeza mtu mmoja kimbelembele, mbabe anajifanyia pale ndio kwa imamu. Imamu akirudi ameshapoteza kazi yake. Haiwezekani. Imamu kuwa imamu katika huu msikiti sio kwamba ndugu zake ndio basi. Ni lazima imamu huyu aende likizo, alipo likizo yake na awe na amani. La mwisho katika masuala ya maimamu ni swala zima kabla ya hilo swala la mwisho kuna swala la kusomeshea watoto wao. Haiwezekani imamu anaswalisha watu bure, watu ambao wengi wakitoa sadaka, akitoa 10,000 basi kijiji kizima kinajua au mji mzima kama akatoa sadaka 10,000. Lakini wengi wanakuja msikitini hawaoni aibu, hawatoi sadaka, msikiti mzima na swali, hakuna anayetoa zaka. Wamepaki tu magari kule nje, wana majumba mazuri, wana vyeo, wamejipanga vizuri wakistaafu, lakini zaka hawatoi. Sasa imamu lazima msikiti watoto wake wasomeshwe. Watasomeshwaje? Utaratibu utafanyika vizuri na ile jambo litakuwa lepesi sana. Aidha, swala zima la mafao. Imamu amekuwa muda mrefu katika msikiti, tangu akiwa kijana mpaka amekuwa mzee. Alipofikisha miaka 60, fitina zinaanza msikitini. Yaani waliokuja wamesahau kabisa kwamba yeye ndio katafuta kiwanja, akajenga msikiti, katafuta wafadhili, lakini ile tu kuwa mzee anaonekana hafai pale msikitini. Anaondolewa kwa hila, wanakuja wahuni, wanafanya mbinu zote za kumwondoa imamu wao, alafu anaachwa. Huenda hakujenga nyumba ya kuishi, imamu anarudi kuishi nyumba ya kimaskini kabisa. Sasa tunataka imamu awe na mafao katika kustafu kwake pale msikitini, ijulikane imamu baada ya kustafu atakuwa anaendelea kulipwa kiasi gani. Huku kuna NSSF pamoja na bima nyingine ambazo zinamfanya imamu aishi kwa furaha kama wewe unanitazama unavyoishi kwa furaha katika maisha yako. Sasa UMATA kushughulikia mambo haya kuna ubaya? Taasisi gani inafanya mambo haya? Zaidi ya UMATA kuna taasisi gani? Na hata kama zingekuwa taasisi 100, taasisi gani inaweza kukidhi mambo haya kwa maimamu wote? UMATA haitajikita tu hapa Dar es Salaam kama taasisi zingine. Maana kuna taasisi moja iko Magomeni, lakini Kinondoni pale haipo, alafu inasema kitaifa. Au kuna taasisi hapa Ilala, lakini hata kule Mbagala haipo, alafu inasema ni ya kitaifa. Inawezaje kuwasaidia maimamu wa Kigoma? Inawezaje kuwasaidia Waislamu wa kule Gunichile Liwale? UMATA inalenga kuwa na mtandao wa kitaifa kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya kanda, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya kata. Hiyo ndio namna ya kuwafikia maimamu na kuweza kukidhi mahitaji yao. Ndugu zangu katika imani, lengo la tatu la UMATA ni kusimamia maadili ya Kiislamu katika jamii. Kusimamia maadili ya Kiislamu katika jamii. Leo tunaona anaweza akatokea Muislamu aidha kwa umaarufu wake au mwanamichezo au mwanasiasa au mwanamuziki au msanii, bila aibu mbele ya vyombo vya habari akasema bangi ni halali, na asiwepo mtu wa kumwambia kitu. Akasema Mungu ni mwanamke, asiwepo mtu wa kusema kitu. Akatokea mtu akasema kupiga kamari sio kubeti halali, asiwepo mtu wa kusema kitu, akaachwa tu. Au kijana wa Kiislamu kwa sababu ya umaarufu wake amekuwa anafanya maovu hadharani, anavaa hovyo hadharani, hakuna mtu wa kumkemea. Tunataka UMATA kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kata kuwe kuna kamati ya maadili ambayo inaweza kumwita mtu fulani bila kujali umaarufu wake, bila kujali cheo chake, bila kujali haiba yake, akaitwa kwa staarabu, wakakaa na kamati. Inawezekana wengi wanafanya haya kwa kutokujua. Hatuungi mkono kijana amefanya makosa, watu wakakurupuka vyombo vya habari kuanza kumshambulia. Hapana, tunataka kamati ya maadili ya UMATA ikae na watu kuwapa elimu, na sio kwa kificho, kwa uwazi. Mtu apewe barua ya wito, dunia ijue kaitwa, wazungumze, na baada ya mazungumzo dunia ijue UMATA, kamati ya maadili na mtu fulani wamemaliza vipi ile tatizo, ili kuwafanya watu wengine wawe makini katika kauli zao, katika mavazi yao na katika mwenendo wao wa maisha. Ifike mahala Muislamu anapotaka kufanya uovu wa wazi kwa makusudi, Anakwenda kuhamasisha kamari, anakwenda kuhamasisha ulevi, anakwenda kuhamasisha watu kutembea uchi. Ajue tu kama akifanya hilo, kesho kamati ya maadili ya UMATA itamuita, kwa sababu yeye ni muumini na maimamu ndio viongozi wa hawa waumini. Lengo lingine ni kutoa mafunzo, jambo ambalo ni endelevu, kuwapa mafunzo ya uongozi kama kawaida ambalo tumelizungumza. Na la mwisho kabisa ni kuifanya misikiti kuwa na hadhi ya misikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Misikiti ikafanya kazi ya dawa pamoja na huduma kwa Waislamu. Hili ni katika malengo ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi na maimamu wote. Sasa ndugu zangu katika imani, kwa niaba ya UMATA tungependa haya tuliyoyataja kama malengo ya UMATA, sio kwamba tuyafanye UMATA peke yake. Tuziombe jumuiya na taasisi nyingi za Kiislamu zichukue pia katika malengo haya waweze kuwafanyia kazi. Na kuundwa kwa UMATA kamwe isiwe mwisho wa uwepo wa jumuiya za maimamu. Sisi tunasema hakuna mwenye hati miliki na maimamu. Maimamu ni viongozi na watu ambao wako huru. Leo watakuwa kwenye UMATA, kesho wanaweza kuwa kwenye chombo kingine. Kunahitajika jumuiya zaidi ya 100 za maimamu ili maimamu waweze kupiga hatua katika dini yetu ya Kiislamu. Na wakipiga hatua maimamu, ndio umepiga hatua Uislamu. Wakidhalilika maimamu, tumedhalilika Waislamu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, jambo lingine ambalo litafanyika katika mkutano wa UMATA ni uzinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania atazindua vitu viwili. Kwanza atazindua rasimu ya katiba. Rasimu ya katiba hiyo itakuja kujadiliwa na kuwa katiba kamili kwenye mkutano mkuu wa wanachama. Manake kesho inazinduliwa UMATA, kesho kutwa ikiwa na maimamu wote. Baada ya hapo utaitishwa mkutano kamili wa maimamu wale ambao wamekuwa ni wanachama wa UMATA, hata kama watakuwa 1000, wote watakuja kwenye mkutano mkuu maalum wa kujadili na kupitisha katiba yao. Lakini pia licha ya uzinduzi wa rasimu ya katiba, Mheshimiwa Mufti atazindua chuo cha mafunzo ya uongozi na fani mbalimbali cha UMATA, kitajulikana kama UMATA Integrated Excellence and Leadership Academy. UMATA Integrated Excellence and Leadership Academy ndiyo chuo ambacho kitakuwa kikitoa mafunzo kwa maimamu, kama ni mafunzo ya sekondari kwa wale ambao wakupata ili waweze kwenda chuo kikuu, kwa walimu wa madrasa, kwa maimamu. Badala ya mafunzo haya kuhudhuria kwenye vibanda, watakuwa na sehemu maalum wakiwa mashehe watupu na maustadhi, na walimu wao pia wakiwa ni mashehe, na wengine wakiwa maustadhi, na wengine wakiwa maustadhat, kupitia UMATA Integrated Excellence Academy, Leadership Academy, ambayo itakuwa katika mikoa yote ya Tanzania. Kupitia UMATA Integrated Excellence and Leadership Academy, viongozi wetu wengi na maimamu pamoja na maustadhi wa madrasa watatumia fursa hiyo kupata mafunzo kuwapeleka vyuo vikuu na kujenga uwezo katika kazi zao. Uzinduzi huo utafanyika hiyo siku ya mkutano mkuu, na Mheshimiwa Mufti ndo ambaye atakuja kuzindua. Nimalizie kwa kuwashukuru wadhamini wetu wote ambao kwa hali na mali wamefanikisha kutuunga mkono katika kusaidia mkutano wetu uweze kufanyika vizuri. Kwanza kabisa tuweze kuwashukuru Daru Irshad na Markaz Tablighi Kiwalani kwa kukubali ukombozi wa elimu kwa Waislamu, bahari ya elimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki. Ibn Azim watakuwepo, watagawa vitabu kwa maimamu wetu. Tunawapongeza sana na kuweza kuwashukuru sana. Tunashukuru pia shule ya Ridhaa kwa udhamini wao uliotukuka wa kutoa huduma kwa mahujaji wetu. Kama tunavyofahamu, Ridhaa ni shule ya Kiislamu iliyoko pale Mkwajuni, miongoni mwa shule bora za Kiislamu hapa Tanzania, na kwa Dar es Salaam ndiyo shule namba 1 kwa kufaulisha wanafunzi wa sekondari wa O-level pamoja na A-level. Tunawashukuru pia ndugu zetu Aljebla, na wao pia kwa uhisani wao mkubwa, Aljebla Islamic Seminary, shule za Kiislamu zilizopo pale Furushangwe Kigamboni, wametoa ufadhili na wao tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru ndugu zetu wa Katoro Islamic, shule bora kabisa ya Kiislamu kanda ya Ziwa, shule inayoongoza katika mkoa wa Kagera Kwa kufanya vizuri katika malezi ya dini, katika taaluma na kupeleka vijana wengi katika shule za A-level. Hawa tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa ufadhili wao. Lakini pia tunashukuru Mheshimiwa Kamla,
Hijama, hijama.
Kamla kampuni taasisi au ni clinic ya tiba na hijama. Wewe kama una damu chafu na matatizo, mambo yako haendi vizuri, akili yako imechanganyikiwa, ujue ni matatizo ya una damu chafu nyingi sana. Ukimwona bwana Kamna Herbal Clinics na hijama, utakuwa umepata vizuri sana tiba ya matibabu yako. Ndio kliniki bora ya kufanya hijama hapa duniani. Watu wengi ambao walikuwa wanaona matatizo, saizi akili yao imekaa vizuri, ujue walipita kwa Kamna wakaweza kufanyiwa hiyo hijama.
BAKWATA.
Lakini pia tunawapongeza Lukman, shule ya Kiislamu iliyoko pale Sinza, na wao pia kwa udhamini wao mzuri katika kufanikisha mkutano wetu.
BAKWATA.
Lakini pia tunawashukuru pia iBrand Tanzania. iBrand Tanzania ni kampuni kubwa ya matangazo na branding pamoja na ushauri na masoko. iBrand ndio ambao wanahusika moja kwa moja na uratibu wa mkutano huu kupitia kitengo cha event management, lakini pia kupitia upande wa kitengo cha branding ndio ambao wanarusha na kutayarisha matangazo yote ya mkutano huu. Kwa niaba ya mkurugenzi wa iBrand Tanzania, mimi nitoe shukrani na tunawapongeza kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Lakini kubwa zaidi tuwashukuru ndugu zetu wa BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kuanzia Mheshimiwa Mufti pamoja na Katibu Mkuu, mwenyekiti wake Sheikh Hamisi Mataka na timu nzima ya ofisi ya Katibu Dini. Tunawashukuru sana kwa kuweza kutoa utambulisho kwenye mamlaka mbalimbali na kutoa usajili na kuitambulisha UMATA, Wizara ya Mambo ya Ndani, RITA pamoja na mamlaka zingine. Lakini tunawashukuru kwa kila aina ya ufadhili wao, ikiwa ni pamoja na eneo la kufanyia mikutano maimamu katika mikutano ya maandalizi, lakini pia ushiriki wao katika kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri sana. Wako wadhamini wengi sana, muda wetu utakuwa utoshi, lakini hata NSSF pia na wenyewe ni wadhamini wetu katika swala zima la bima ya afya kwa maimamu. Watakapokuja tutawaelewa vizuri na watafanikisha jambo lao katika namna iliyokuwa nzuri zaidi.
Aisha Sururu.
Lakini pia tuishukuru taasisi ya Aisha Sururu Foundation kwa kazi nzuri, mama yetu kipenzi Bi Aisha Sururu, popote pale ulipo, na wakurugenzi wenzako tunawapa pongezi kwa kazi nzuri ya kufanikisha mkutano huu wa maimamu. Tunaipongeza pia Masjid Takwa ambapo naibu imamu Sheikh Imam Suleimani yuko pale, na wao pia tunawapongeza kwa sehemu pia ya udhamini wao katika mkutano wa UMATA. Wadhamini wako wengi.
Fedha.
Fedha School ni shule hii tofauti na zile fedha za Waturuki. Hii ni fedha ya Watanzania, japokuwa mambo yake ni mazuri sana kama ya zile shule za Kituruki. Hii ni shule mpya ambayo ni katika shule bora kabisa ya shule zilizopo hapa Tanzania. Ni shule ambayo iko integrated school, inachukua wanafunzi wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini wale Waislamu wanapata masomo ya dini, wanahifadhisha Qur'ani pamoja na masomo mengine. Alafu wale Wakristo wanalelewa tu katika nidhamu na kujengwa katika taaluma, hawahusishwi katika mambo ya dini. Hii ni shule ya kipekee sana, shule ya Fedha ipo kule Kisarawe, ni moja katika shule bora kabisa za Waislamu wa hapa Tanzania. Lakini pia kuna shule mpya ya Waislamu inaitwa shule inaitwa iko kule nani kule Excellence, iko kule Kigamboni. Excellence Islamic Girls Secondary School ni moja katika shule bora mpya ambayo itaanza mwakani. Kwa kweli itakuwa ni shule ya aina yake. Mwakani kuna shule mbili mpya, kuna hiyo Excellence Girls, alafu pia kuna pamoja Girls Secondary School, nayo ipo kule Ruvu, inachanganya, lakini Waislamu wanalelewa katika maadili ya Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wanalelewa katika nidhamu ya kawaida, nayo inaanza mwakani. Zote hizi zitakuwa ni katika shule bora kabisa. Hawa wote ni miongoni mwa wadhamini wa mkutano huu wa UMATA. Kwa pamoja tunawapongeza sana wadhamini wetu, bila kuwasahau waandishi wa habari wote ambao wanashughulika na kurusha mkutano wa UMATA, na mkutano wetu utakuwa live kupitia D-Day.
Online TV, alafu kupitia Maasin TV, kupitia Al Khair TV, kupitia Adelink Online TV, kupitia Saim Gwao Online TV, kupitia Babdeo Milad Online TV. Wote hawa watakuwa live katika mkutano wetu pamoja na mainstream media kama vile ITV, Channel 10, Azam TV pamoja na TBC. Wote hawa watakuwa pamoja kuhakikisha mkutano wetu unakwenda vizuri katika Markaz Tablighi kule Kiwalani. Mimi kwa niaba ya waratibu na viongozi wa UMATA tunawakaribisha wote kesho kwenye mashindano ya Qur'ani na tunawakaribisha kwenye mkutano mkuu. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru, nitoe nafasi kwa katibu ili kuweza kumalizia maelekezo juu ya mkutano mkuu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama ba'd, ama awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki mpaka muda huu tuko katika neema mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwemo neema ya afya. Lakini pia tunawashukuru ndugu wanahabari kwa kukubali wito wetu na kuja kufanya mazungumzo haya katika ukumbi huu. Tunawashukuru sana. Ama maelezo mengi ambayo yametangulia si mengine yanahusiana na UMATA. UMATA ni jumuiya ya maimamu Tanzania kama ilivyosemwa, inaongozwa na mwenyekiti wetu Imamu Suleiman Abdallah, na katibu mkuu ni mimi ninayezungumza hapa, Amiri Hamisi Mbwana. Naamini mengi yamezungumzwa, na bila kupoteza muda hapa mimi nitoe maelekezo ya namna ya kufika kwenye eneo la tukio la mkutano pamoja na semina. Siku ya kesho tarehe 31 kuna tukio kubwa pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, na si jingine ni mashindano matukufu ya Qur'ani, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunatarajia sehemu ya maimamu wetu kutoka mikoani, tayari tumeshawapa maelekezo, wao watakuwa ni sehemu ya wale watakaohudhuria mashindano hayo ya Qur'ani tukufu siku ya kesho. Ama maelekezo ya namna ya kufika katika eneo la kufanyia semina na mkutano kwa wale wageni wanaotoka mikoani, ama baada ya mashindano ya Qur'ani katika uwanja wa Taifa, tunawaomba tukutane katika msikiti uliopo jirani na uwanja wa Taifa, Masjidil Mu'min. Pale ndiyo itakuwa sehemu yetu ya kwanza ya kukutana na wageni wote ambao wanatoka mikoani. Lakini safari ya kuenda katika eneo la mkutano ambako ni Markaz Kiwalani itaanzia pale kwa wageni wetu wote wa kutoka mikoani. Ama kwa maimamu wa Dar es Salaam, unaweza ukaishi Dar es Salaam lakini Markaz Kiwalani wewe ukawa haujui iko wapi. Nitoe maelekezo machache kwa wale ambao wanatoka wilaya ya Kinondoni, kuanzia Magomeni, Kinondoni yenyewe, Msasani, Kawe, Mbezi mpaka Bunju. Hawa watafika Markaz Kiwalani kwa kupitia njia tofauti tofauti. Wale ambao wanakuja na njia ya Kawawa Road kutoka maeneo ya Magomeni kuja mpaka Ilala Boma, wanakuja mpaka katika njia ya Pugu Road, wanachukua njia inayoelekea airport, wanakuja na njia hiyo ya airport. Wakishamaliza kituo cha Tazara Karakana, kituo kinachofuata kinakuwa ni kituo cha Vingunguti, ambako hapo kwenye kituo cha Vingunguti kuna njia imekatisha mkono wa kushoto na ndiyo inaelekea Markaz Kiwalani. Kuna wastani wa urefu wa mita 300 au 400, sio mbali kabisa.
Kuelekea Kijiwe Shamli, kuelekea Kijiwe Shamli.
Na kuelekea Kijiwe Samli. Lakini vile vile kwa wale ambao watatokea maeneo ya Mbezi, Bunju pamoja na maeneo ya njia ya Bagamoyo huko, basi wao moja kwa moja watakuja na njia ya Mandela Road, kuja na njia ya Mandela Road ambayo itawaleta mpaka Buguruni kufika Tazara, nao pia watachukua mkono wa kulia ambako hiyo ndio Pugu Road inaelekea airport. Watakapofika katika kituo cha Vingunguti, hapo pia nao watakatisha mkono wa kushoto. Na vile vile kwa wale maimamu ambao watatoka kwenye wilaya ya Ubungo kuanzia Kigogo, Mburahati, Manzese, Mabibo, Ubungo yenyewe, Kimara, Mbezi na mpaka maeneo ya Kibaha, hao wote nao wataweza kufika Markaz Kiwalani kwa kutumia njia hizo. Watakaokuja na Kawawa Road watafika mpaka Pugu Road kuja airport, watakaokuja na Mandela Road watakuja mpaka Pugu Road, watachukua njia kuja airport. Lakini wale ambao watapita njia ya Maramba Mawili kutoka Mbezi kupitia Maramba Mawili, Segerea kuja, wanakuja moja kwa moja mpaka sehemu inayoitwa Majumba Sita. Pale kuna makutano ya njia inayokwenda Ukonga mkono wa kulia, wao watachukua njia inayokuja mkono wa kushoto kuja airport. Watakuja na barabara hiyo kama wanarudi mjini, lakini wakishafika katika sehemu ya Vingunguti, basi hapo wataruka barabara kuingia katika njia inayoelekea Markaz Kiwalani. Ukishafika pale kituo cha Vingunguti, basi ni eneo maarufu sana, wale bajaji wote, bodaboda na wakazi wa pale wote wanapafahamu Markaz Kiwalani. Kwa maimamu watakaotokea katika wilaya ya Kigamboni, kuna njia mbili za kufika Markaz Kiwalani. Wale ambao watatoka na gari, basi gari ile wanaweza wakapitia darajani huku. Darajani moja kwa moja watakuja na Mandela Road mpaka kufika maeneo ya Tazara ambayo ndio Pugu Road. Utachukua mkono wako wa kushoto kama unakuja airport mpaka kufika hapo maeneo ya Vingunguti, nako utaelekezwa njia ya kuingia Markaz Kiwalani. Na wale ambao watatoka Kigamboni lakini kwa kupita njia ya posta, wakifika kuvuka pantoni pale, watachukua moja kwa moja njia ya Pugu Road na watafika Markazi Kiwalani. Ama kuna mabasi ambayo ya moja kwa moja yanaokuja maeneo ya Gongo la Mboto, Kigogo, basi nakuwa ni mabasi hayo ndio ya kwao, watakuja mpaka Markaz Vingunguti, na hapo ndipo watakapoelekezwa ilipo Markaz Kiwalani. Na maimamu wanaotokea wilaya ya Temeke kwenye maeneo ya Tandika, maeneo ya Chamazi, maeneo ya Mbande mpaka maeneo yote ya Mbagala, Vikindu, Mkuranga mpaka Rufiji, hao watakuja kwa maelekezo hayo hayo, kwa maana kwamba watafika mpaka maeneo ya Pugu Road. Ikiwa wanatokea Mbagala watakuja watachukua barabara ya Mandela Road. Ukitokea Mbagala unakuja mpaka barabara ya Mandela Road, alafu unachukua Mandela Road unakuja mpaka maeneo ya Tazara. Ukishafika Tazara unachukua Pugu Road ambayo ni njia inayoelekea airport. Ukifika kwenye kituo cha Vingunguti, hapo ndipo utakuwa umekaribia Markaz Kiwalani na utaelekezwa ilipo Markaz Kiwalani. Kwa wale wilaya wenyeji ambao tunazungumzia wilaya ya Ilala, kuanzia Kariakoo, Ilala yenyewe, Buguruni, maeneo ya Tabata, maeneo ya Kimanga, maeneo ya Segerea, maeneo ya Ukonga. Ukonga yote ukichukua kuanzia hapo maeneo ya Kitunda, Msongola, maeneo ya Majohe, maeneo ya Chanika mpaka Pugu yote, basi na wao moja kwa moja watatoka huko watachukua Pugu Road wakiwa wanaelekea kuja mjini, basi watafika maeneo ya Vingunguti. Hapo ndipo watakapoelekezwa njia ya kuingia Markaz Kiwalani. Ndugu mnaonisikiliza, na mimi nisisahau kutumia fursa hii katika kuwashukuru sana wadhamini wetu kwa namna moja ama nyingine ambayo wametuunga mkono katika jambo kubwa hili la mkutano mkuu wa maimamu sambamba na semina Hili jambo ndugu zanguni ni jambo kubwa mmelifanya, na sisi kama viongozi wa UMATA tunasema kwamba malipo yenu mtakwenda kuyakuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mlivyolifanikisha jambo hili, basi na yeye Mwenyezi Mungu amitengenezee mambo yenu, apatengeneze pale ambako pameharibika na aongezee katika pale palipopungua katika mambo yenu. Ndugu zanguni,
Rudia pale wakitoka uwanjani wanakuja msikitini, sio taifa. Ndio.
naam, kwa kumalizia ni maelekezo ya wageni kutoka mikoani. Nimesema mwanzo kwamba wale ambao tutabahatika wote kuwepo katika uwanja wa Taifa mara tu baada ya mashindano kukamilika, basi hapo maimamu wote kutoka mkoani tutaombwa kufika kwenye msikiti uliopo jirani na uwanja wa Taifa unaitwa Masjidi Mu'min. Hapo ndipo patakapokuwa na usafiri wa pamoja wa kuanzia hapo msikitini uwanja wa Taifa kuelekea Markaz Kiwalani. Lakini kwa maimamu ambao watatokea majumbani watakuja siku ya tarehe 1, basi maelekezo ni hayo niliyowapa katika wilaya zote 5 za Dar es Salaam. Limeanzia na Kinondoni, Ubungo, Ilala, Temeke pamoja na Kigamboni. Na baada ya kusema haya, niwashukuru sana ndugu wanahabari, na tuwaombe msikose katika mkutano mkuu siku ya tarehe 1 na siku ya tarehe 2. Baada ya kuwasema haya, shukran sana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.